Kunyonya matiti matiti.
Na nikuuliza, mtu ananyonya kiasi gani?
Anyonye kabisa.
Sikatai mnafanya umalaya, yes, si ndio? Lakini fanya umalaya moja legit, hata nunua gari tukuogope.
Practicals must start from tonight.
Mpango wa kando anakaa kama mayai.
Kuna watu kutoka kiatu mpaka nywele umalaya.
The vagina is telling you, I'm ready. I'm ready for the game anytime.
Ndakuonyesha.
Boys, maboys mdate mademu vienyeji kama mimi.
Mnyonya hapa, unamnyonya hapa.
Karai na mimi injini iliweko sehemu.
Mimi nakanga cheater bana.
Mimi nataka mtu mwenye ni cheater, alafu mimi ni player. Yaani amemalizana cheating. Tunaingia sasa kwa final. Kwa virgin for future use.
Ai, wewe ni virgin?
Perfect, purely virgin.
Hata choo.
Na mtu anapaka wa mama mafuta. Kwa
Kilembe.
Ayé mi tèmi bá mi.
Kuuza wanawake.
Papasa hiyo matiti.
Bwana yangu ameniwacha for no reason, nataka kujua kwa nini.
Kwanza wamekaa wakikulana wakikulana wakikulana. Hii ni makonman.
Oh my God. Unachukua masaa mengi kujirebesha. Una shida mchana mzima hata haukatiwi na mtu.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Wanawake wanarepiwa, we hata mtu akukurepu hakuna. Ili ukirepiwa tuonage. Urepiwi haukatiwi. Ukikatiwa ni mchezo tu.
My God.
Na umechukua masaa mbili kwa kioo.
Kwa dem nilikutana naye, unaweza mjua?
Facebook.
Guy, unamjua?
Mnaona nikiwa hapa.
Hapana, ni vile ni kienyeji na ni 1GP. Sasa mimi mpango wa kando ni vizuri.
Mpango wa kando anakaa kama mayai.
Siwezi date dem kienyeji kama dem wa FB. Sikiza kama hii sasa.
Boys, maboys mdate mademu vienyeji kama mimi.
Umalaya.
Pastor Mugao bana, hakuna umalaya hapa. Hebu kama sikiza kama hii ya Pastor Su sasa hapa. Hii imenibamba.
Kunyonya matiti matiti.
Na nikuuliza, mtu ananyonya kiasi gani?
Anyonye kabisa.
Okay, Pastor Su nimekubali. So hivyo tuanze practicals tonight na dem FB.
Practicals must start from tonight.
Ah, Pastor Ezekiel bana, naona nakubaliana na wewe kidogo hivi.
Heri asubuhi iwe mbaya, jioni iwe nzuri, kuliko asubuhi iwe nzuri, jioni iwe mbaya.
Pastor Su bana, hebu tuendelee kwenda mbele alafu.
Nzuri mos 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 mos. Ukifinya vile katoto ufinya. Unanyonya, unamnyonya hapa, unamnyonya hapa, unamnyonya hapa, mpaka mama amwage. The vagina is telling you, I'm ready. I'm ready for the game anytime.
Akidem FB sasa wewe naona nikikuita date sasa vile umesema hivyo hivyo hivyo. Nakuita date immediately. Pastor Su amenipea maelekezo mazuri.
Juu mimi ukishaniita date, nitakuja kama nimekula githeri, nitatembea vizuri nafika.
So what?
Na advantage ya kudate madem vienyeji, hawezi kuwa na kutu, nitakupiga random
Ndakuonyesha.
Ndio maana Tanzania hakuna baba mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba.
Nisipopata partner lazima nivunje ndoa ya demu mrembo.
Ah, hapana. Nimekataa hiyo.
Masponsa wamechukulia vijana mademu. Yaani siku hizi ukienda restaurant unaweza fikiri ni Parents Day.
Allah! Allah! Allah!
Hakunanga demu wa Chelsea ni mrembo, wote wanafanana Lukaku.
Mungu hiyo.
Yaani wasichana warembo mmetesa mpaka mnatishia vijana, mmeenda na wababa mpaka boy child akipata mali safi anafikiri ni setup ya Sikatai mnafanya umalaya, yes, si ndio? Lakini fanya umalaya moja legit, hata nunua gari tukuogope. Okoka tu, Mungu akubariki. Ndio napata most ladies hapo wako 27 years mnatusumbua status.
Allah! Allah! Allah!
Ndio natafuta Bwana na awe jeshi. Tafuta Yesu ndio Bwana wa majeshi.
My Lord, I wonder.
Na ladies wa siku hizi wameharibika. Unashangaa tu.
Kosana demu yangu, ni mbona amekasirika? Kumbe kuna demu yake mwingine ameolewa huko Githurai. Anyways, walaumu if Raila ako 77 years na ana chase dream yake.
Ongo hiyo.
Who are you to give up with 24 years? But remember, menopause si ugonjwa wa Sikatai mnafanya umalaya.
Mpango wa kando anakaa kama mayai. Sijawahi kula yai moja nikashiba.
Wewe ni fala.
Utakaa na mwanamke ambaye si mkeo, mutaishi tu sana, lakini siku mgongo utapindana.
Mjinga wewe.
Wewe muulize mwenzako, wewe ni painkiller.
Mjinga wewe.
Bana, kuna yule mwanamke mwenye alikuwa kwa church yako, ulimpea advice gani ile?
Kwanza wamekaa wakikulana wakikulana wakikulana.
Rudia tena.
Kwanza wamekaa wakikulana wakikulana wakikulana.
Semeni tik.
Ai.
Bwana yangu ameniwacha for no reason, nataka kujua kwa nini.
Kwanza wamekaa wakikulana wakikulana wakikulana. Hii ni makonman.
Oh my God. Hey.
Wanakuja kwa kanisa. Hata walikulana Monday na harusi ni ya Saturday.
Matako juu.
Alafu hebu fungua yeye tuone kama mtu mlikuwa naye Monday si unamjua? Hebu fungua yeye tuone.
Takataka hiyo na ujinga wote.
Hebu kisi yeye.
Simbo.
Ile kisi mtu anapiga hapo hata utashindwa mtu hii kisi umejuaje?
Ni yeye na mke wake.
Hii kisi mpaka ulimi inasuguka hivi na na ni mbele ya pasta na ni mbele ya wazazi. Kisi hii ni ya nini? Kisi ya kwanza iwezi kuwa hivyo. Hii si kisi ya kwanza hii. Hii ni makoni man.
Endelea na hiyo.
Rudia tena.
Endelea na hiyo.
Semeni tik.
Ai.
Unachukua masaa mengi kujirebesha. Una shida mchana mzima hata haukatiwi na mtu.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Wanawake wanarepiwa, we hata mtu akukurepu hakuna. Ili ugerepiwa tuonage. Urepiwi au ukatiwi. Ukikatiwa ni mchezo tu.
Oh my God.
Na umechukua masaa mbili kwa kioo. Kitengeneza. Shida sio ije. Shida ni nani yuko ndani. Hiyo katurosa unavaa muuaji wewe, si ukufa wewe mwenyewe huko. Hizi nguo ambazo haziwatoki ni rangi tu mnapaka mdomo. Bwana asifiwe. Hii kitu unainua hapa na unajua tunapenda kuangalia hiyo. Unateremsha mpaka hapa, wewe muuaji wewe. Ulaaniwe ufe kabla wakati wako. Unakujaji kuwa wanaume kwa kanisa, si ukuvie kwa nyumba yako. Hii kitu unakuja na hata hiyo kitu si utoe utuonyeshe.
Tunakuonea 18. What you are doing is what you have done all the years.
Si utoe. Na ni mpira tu, hata hakuna kitu, ni kampira kameteremka. Hata akatoa utashangaa, ni kushikilia tu ameshikilia. Hakuna.
It's about to go down.
Matajiri mwende kanisa zingine.
Hold on, hold on please.
Sababu mtataka kunitawala hapa nimalize ibada vile mnataka. Kwenda kanisa zenyu. Mimi nataka hawa wamepigika wainue, maana watanielewa.
Really?
Lakini wamekuja na milioni 50 hapa.
So no count, you just took.
Hata nikikwambia shata bwana nabii nitakuwekea lawyer.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Kwenda kwa lika yako kule mlitairiwa nao. Mimi nimetoka jela from Mkokoteni. My English and your English is not the same. You just go where you can speak. Mbinguni si kwa mama yako. Mkinichukia mnichukie.
This grammar na wow.
Kwani nyinyi ndio mabodyguard wa mbinguni? Nitashuhudia Yesu nikiwa hai.
Hey!
Na nikiondoka hata msipokuja kunizika msinizike.
Tawanukia hapo mfure mapua.
Oh my God.
Kwani nasikia Mungu akupendi tu sababu ya madevu.
Continue.
Sababu ya kifua.
Yesu. What do you say?
Ai, nonsense.
My God.
It's from the heart. Mimi nikuje hapa saa 4.
It's about to go.
Unaweza beba ambare ama unambeba kwa imani?
Ndio.
Imagine wewe na ambare mkidansi, ukibeba ambare ni kama unainua fridge.
Kristo ambare wewe mwenye unakaa kama kijiko je? Unakumbuka ile siku bwana nilikubeba bwana, ulikuwa unakaa kama kijiko bwana.
Uliniinua hivi. Nashangaa maisha yako inakusumbua na ndoa, kumbe demu FB ni wako unatafuta ambare.
Nyonge wewe hapana.
I'm your type.
Wewe hapana.
Kama ni wewe nibaki single na niendelee kuwa virgin for future use.
Ai, wewe ni virgin.
Perfect, purely virgin.
Kila mtu amekukataa.
Watu amekataa, mimi naye kuniguza, heri uguze kisogo lakini usifike hapo chini my friend.
Tujaribu tuone.
Very sure. Na kama tunaweza jaribu ni Rapudo tu ndiye anaweza jaribu na wape.
Sema tu ukweli, ukitoka kwangu
Kaka fundi wa mjengo na sweti kama yeye kama bwana. Siwezi bwana.
Oh, nimekumbuka hata kwanza.
Kimbi wakuja nimwagie masukuma. Na majamba.
Ndio maana hata una space ya mbare.
Na sina space ya kina mbare. Yao ndio wanapumua sana juu roho iko ndani. Mimi roho iko nje. Goho anaweza toka nje. Makalio inanipeleka wapi? Mbare na mimi injini iliwekwa same. Hakuna mahali iliwekwa kwa kichwa juu yeye ni mrembo ako na makali.
Sisi tunajua engine imewekwa same place, but kila mtu anunua gari according na different functionalities.
But space ni ile ile. Space ya gari ni ile ile. Unang'ang'ana milima na mabonde ufike kwa mahali ushachoka.
Si hata kuchoka, unakaa umeburudika bana, wewe vipi?
I can't accept that.
Ndio maana mimi date above 50.
I don't date below 30 years. Ni bado ndoa inawasumbua wasichana, wanawasumbua bado wajiona makalio wana mix wasichana.
Kwanza mimi nakaanga chita bana.
Mimi nataka mtu mwenye ni cheater alafu mimi ni player. Yaani amemalizana cheating. Tunaingia sasa kwa final.
Kama mimi bana. Na mbona upendi vijana vidogo?
Kijana mdogo huyu bado wasichana akismile anaingia kwa gari.
Kwanza wewe umeongea mbaya. Kwanza hiyo type yako siipendi.
Na hao wasichana type unataka wako Kenya. Nalilia Mbarei sasa hii Rapudo anashughulikia mtoto wa pili.
Heri hata wakose, lakini wewe hapana. Wewe kwanza unakaa kama msumari.
Wako Kenya, sisi ndio tuko. Sisi ndio tuko. Tunaomba tu Mungu siku moja akuoneshe your future wife ni mimi. Nitakucheka.
Hata uombe, wewe huwezi kaa. Inaonekana wewe hata lenti utoi.
Nani watu gani analipa rent before? Maisha mazuri aenda ishi kwa inaitwa parliament ama estate. Mahali kuna korido yake. Wezi kwa tunashindana kwa laini kwa choo moja.
Ndakuonesha.
Hata huwezi maintain ndoa.
Ingi ndoa nothing keeps a man. Wenye wamewacha kwani walikuwa na maintain na nini na
Allah.
Unajua Nigeria wanakuja wanaua cheap ladies. Me I'll get married to Oga Emeka.
Ndio maana uko cheap.
No, I'm not cheap. Wale wenye wako na maso, unajua Nigerian they are handsome. Kukombea. Nyinyi ni filters tu na ma Snapchat.
Mtoto mdogo mjinga.
Uko unaibisha bwanako.
Kama mchana.
5000 hapana, hiyo ni mingi hadi 5000. Hiyo pesa ndio
Tunakaa tu half day. Nifanyeni aje, endeni muongee alafu mkuje mkitaka.
Mungu hiyo.
Kiswahili kigumu.
Hakuna uongo hiyo.
Sandi ya mateke ni
What are you saying?
Mateke ya sandi. Inaendaje? Mateke ya sandi. Kuna mateke na kuna punda, kuna sandi ndani.
Unajua komanda alikuanga mwalimu wa Kiswahili bwana. Acha nimwambie atakuwa
Ndakuonesha.
Sana wakati ulikuwa unakula mahindi.
Tuna hara.
Yesu.
Tuna hara. Tuna hara kijiji yote wamama wanasema wewe kwako kukoje? Oh,
Yesu. Sasa nikikula itakuwa aje?
Na hata choo.
Ndio maana
Nyonyeshwa miaka 3 mnanyonyesha ngapi? Wewe nyonya muda.
Oh, mimi nimesahau.
Sema juu alinyonya ngapi?
Sasa mimi sijui.
Uliza mama yako. Mamangu hajazalia hospitali.
Ah, ni kama unajua, hebu niambie.
Tulikuwa namkuta na mtoto asubuhi. Hata pia ametoka kununua.
Kwa tunaambia bwana ametoka mbinguni. Hiyo yako bwana. Hiyo
Hiyo.
Na mtu anapaka wa mama mafuta kwa
Kinembe.
Papasa hiyo matiti.
My friend.
Yes, Commander.
How are you?
I'm fine, Commander. Unaweza niambia nini ilikuwa na trend last week?
Niliona mtu anapaka wa mama mafuta.
I don't know. Inaitwa kinembe ama inaitwa nini?
Kinembe. Kinembe.
Yako sijui anaitanga nini?
Kinembe. Kinembe. Eh? Kinembe.
Guy.
Alafu le pastor kuu unaniambia ndio huyu.
Habari yake.
Habari yangu ni sawa na ni njema.
Okay.
Wewe ni nani?
Majina langu ni Prophet Bishop Johana ama Danson Gichuhi kwa Facebook.
Continue.
Unakaa wapi?
Naishi Nakuru, huko ndio naishi, lakini kwetu ni tu ni Murang'a.
Kwenda ukalime makonge kwenye Murang'a.
My Lord. Rwanda.
Na namba yangu ya simu ni 0707 0707 Deliverance.
ya nini? Ng'ombe wewe. Stupid. Jinga wewe. Hata mmenikasirisha tu bure.
Na mbona ulikuwa unampaka mafuta?
Akatolea mganga nguo.
Oh yes.
Akapakwa madawa. So naye huyu alikuja kwangu, ningemsaidia aje ndio hiyo roho ya madawa itoke?
Ende ulize mama yako.
Ungemwambia?
Pewa maji uende uoge, na hiyo ni ujinga.
Ni kanisa gani? Pasta gani wewe, mkora wewe? Tena utakuwa pasta tena.
Oh my God.
Niambie sababu moja ilikuwa inakufanya unampaka mafuta.
Nilikuwa nampaka mafuta kwa sababu kuna mtu alikuendea maroho akakuroga. Na alifanya na alitoa. So na wewe wakati amekuja kwako ndio umtolee, na yeye anastahili kutoa ndio asimamishe ile dhabihu alitoa. Kuku wewe finywa tumbo. Chenye kinafanyaga tutumie tumbo, hii inaitwa nini hii hapa katikati?
Ah, hiyo inaitwa kitovu.
Wakati wewe ulikuwa kwa tumbo ya mama yako, ulikuwa unakula kitofu.
Hiyo ni uongo.
Kula kitofu. Kwa hivyo nyoyo ya mtu haikuwagi hapa mnasema kwa kitofu. Juu hapo ndio damu ilimwagika.
Wacheze na ujinga.
Watu wengi hawajuagi, na ndio naona mapasta wengi wanapaka mtu mafuta hapa.
Ni ng'ombe ya wapi?
Hebu tuambie vile ulikuwa unampaka.
So mimi nilitoka hapa ninarudi hivi. Ninampaka mafuta na mdarifu mpaka Kuwa na papasa ati ndio nisikie ati vizuri.
Unasikia aje?
Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo.
Nimekwambia kama nilikuwa nampenda hata hatungeenda kwa kanisa, angekuja nimdanganye, nimwambie sasa wewe ndio mapepo itoke twende kwa room. Naona ninampaka mafuta nikikemea.
Kemea. Na hiyo video ilienda wapi?
Video iliondoka kidogo. Hiyo video iliondoka, haikuondoka ndio niweke mikono kwa ile mambo yake ya asili.
Can it happen?
Alafu unaweza tuambia nini kilifanyika?
Shuka ilifunguka na mwenye kunisaidia ndiye alikuwa anachukua video, nilimwambia aondoe, nimfunga shuka kwanza. So wakati nilimfunga shuka nikarudi kuendelea na kumpaka mafuta, nikampaka kutoka hapa kuteremka. Kama angekuwa kuna haja ya kumpaka huko, huyo mnabii tulikaa naye ni mwanamke, na ndio naendanga na wanabii wanawake.
Ah, ambao unatembea na wao.
Na wamama wanabii ndio wanafanya hiyo kazi wao.
Mama we.
Sometimes you are misleading this nation. Naongea kama mtume chief.
Unasikia wewe? Kwa sababu mimi kama mzee ama kama mchungaji kuna mahali siwezi ingia.
Ah, kwa maana unaona hii maneno ni ya ukweli.
Hata ile maneno unazungumza inaoneshana wewe ni mmoja wao.
Alafu unaweza tuambia mbona unapenda kukaa na ladies?
Papasa hiyo matiti.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Komanda, si tufunge kanisa yake.
Muvuke. Nikuta nikihubiri, nitaongea na nitasema what is right, I will speak that. I swear before God.